Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Smart Online TV? Naitwa Young wa Kitaa, moja kwa moja mpaka kitaani fulani hivi. Nipo na msanii ambaye anafanya ngoma za singeli kwa sasa hivi. Mengi zaidi nimekuja hapa kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu kufahamu mengi kuhusu yeye. Mambo vipi?
Poa.
Pengine kuna wasanii, kuna watu ambao wanatamani kukufahamu, hawafahamu majina yako.
Kwa majina naitwa RobbyDili almaarufu na kila kona nikipita huwezi kunikosa, paka mweupe.
Paka mweupe.
Yeah.
Paka mweupe inatokana na nini?
Hiyo paka mweupe kutokana na makali yangu. Si unajua kila mtu ana ukali wake, maana ukajiita simba, ukajiita chui. Ila mimi ni mnyama mnyonge, lakini kwenye kazi zangu sinitania. Nadhani unamjua paka ukimkera.
Paka mweupe.
Na kama unabisha wewe toka leo ukamfungie paka ndani, afu mpige vigongo. Atachokifanya brother, jibu ushapata.
Sasa watu wanatamani kufahamu RobbyDili yeye ni nani hasa katika muziki na anafanya muziki wa aina gani, unaona, na mpaka sasa hivi yuko katika kiwango gani cha muziki?
Kiufupi walio wengi watu wa Bongo Flava wananijua na watu wa Singeli wasionifahamu. Mimi ndo msanii wa Msaga Sumu. Mimi ndo msanii wa Msaga Sumu.
Uko chini ya Msaga Sumu.
Ipo chini ya Kabali Yao Entertainment.
Mwanzo ulikuwa unaimba Bongo Flava, lakini kwa sasa hivi umeamua kuingia katika tasnia hii ya muziki wa kiasili, wenyewe wanasema muziki wa Kitanzania ya Singeli. Kwa nini umeamua kutoka Bongo Flava mpaka kuhamia katika kuimba Singeli?
Kwanza tambua kabisa mimi ni mwanamuziki, sio msanii. Msanii ni mtu ambaye anadunda dunda mjanja mjanja. Mimi ni mwanamuziki, mimi nafanya muziki wa aina yoyote. Ndio maana kwenye Singeli umeniona usishangae. Na usishangae kesho tena kama nipo kwenye Bongo Flava.
Lakini ulistiki sana katika Bongo Flava zaidi ya Singeli.
Ukweli ni upo hivyo. Ukweli nilidumu sana kwenye Bongo Flava. Nimedumu na ndio nilipoanzia. Lakini na nishafanya muziki tofauti wakati nipo kwenye Bongo Flava. Mimi nishafanya mduara. Mimi nishafanya Bongo Flava hizi wanasema wao. Nishafanya zuku. Nishafanya pop. Na sasa hivi nafanya Singeli. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, yani wanizoe mimi ni multipurpose, nabadilika muda wote.
Na pia ukiachana na kuwepo under Msaga Sumu, Kabali Yao Entertainment, kuna collab zote ambazo ushazifanya labda na wasanii wengine ya Bongo Flava, taarabu, nini, hata Singeli kama hivyo?
Toka niingie kwenye Kabali Yao Entertainment chini ya Msaga Sumu, nishafanya collab tofauti tofauti zikiwemo za Singeli. Nishafanya collab na Mzee wa Bwax, nishafanya collab na Tundaman, nishafanya collab na Aisha Vuvuzela, nishafanya collab na Fatuma Nyoro.
Na hizo zote tayari zimeshakuwa released au bado zinasubiri wakati wake?
No, bado, kwa sababu hata management yenyewe imeniambia kwanza tuongeze stock ya ngoma, kwa sababu mimi kwenye Singeli bado ni mchanga sana. Natakiwa tuongeze stock ya ngoma, nikitoka nitoke na album kabisa Singeli.
Competition katika muziki wa Singeli ni kubwa sasa hivi kwa sababu watu wengi sana wanafanya muziki huo. Kwa hiyo umeipokea vipi kama msanii ambaye ndio umeanza kuingia katika Singeli competition?
Nikwambie kitu labda brother. Mimi ni kwenye Bongo Flava, wakati nipo kwenye Bongo Flava na nishakaa na watu wengi sana kwa sababu mimi ni zao la THT, ushaona? Nimekaa na watu wengi sana lakini sikuwahi kukunjuliwaga nafsi na wasanii wa Bongo Flava. Lakini toka nilipokutana na Msaga Sumu na takriban sasa hivi miaka 2, ushaona bwana. Lakini mimi nimefanya collab na watu wakubwa wengi. Alafu na watu wengi kashaka ni connection nao ambao wananifahamu kabisa. Ina sasa hivi imefika kipindi ni kwamba mimi naweza nikaenda sehemu mimi kama mimi, lakini nitaulizwa Msaga yupo wapi? Yaani kwamba watu washanijua mimi ni familia ya Msaga Sumu.
Na pia wewe umeamua kuingia kwenye muziki wa Singeli. Sasa hivi watu wakitaka kukupata maybe kwa ajili ya shows na vitu kama hivyo, watakupata kupitia njia gani?
Wakitaka kunipata waingie tu kwenye Instagram yangu official RobbyDili, yani Dili ya Kiswahili D I L I, Robbie double B Y D I L I. Ukiingia katika bio yangu utakuta vitu vyote vinajieleza.
Bana, naitwa RobbyDili na soon anaanza kuachia mabomu yake mwenyewe, anakuambia kwamba ameambiwa tulie kidogo ili stock izidi kujaa, lakini baada ya hapo ngoma kali sana zitafuata kutoka kwake, lakini pia video kali sana zitafuata kutoka kwake. Mfuatilie kupitia Instagram official RobbyDili. Alikuwa ameshika kipaza hapa ni Young wa Kitaa. Usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza kengele ili uwe notified kila pale ambapo tutaachia video na updates mbalimbali. Hii ni Smart Online TV. Asante sana ndugu mtazamaji.